Gachuhi, KTN News.
Bila shaka mtazamaji, kutoa ni moyo, taarifa kweli ya kutia shime. Na huku Kenya ikitenga siku ya kupanda miti na kuwashinikiza Wakenya kujihusisha kwenye upanzi wa miti, makundi ya kina mama vijiji vya Mtangawanda kisiwani Pate, kaunti ya Lamu, wanaendeleza juhudi za kupanda mikoko ili kurejesha misitu ya mikoko katika hali yake ya kawaida. Haya yanajiri wakati baadhi ya misitu ya mikoko huharibiwa na shughuli za binadamu ikiwemo kukata miti, kupata mikoko kwa ajili ya ujenzi, uchomaji makaa, kutengeneza chokaa na kadhalika. Mwanahabari Ali Manzu ametuandalia taarifa inayoangazia jitihada la kundi moja ama jitihada za kundi moja la kina mama kisiwani Pate wanaojaribu kuimarisha misitu ya mikoko.
Miti ya mikoko ina manufaa yake katika kupambana na athari zinazochangiwa na mabadiliko ya tabia nchi. Misitu ya mikoko ina uwezo wa kumeza hewa chafu ya kaboni zaidi ya miti ya kawaida, hivyo basi kusaidia kupunguza joto lililohifadhiwa katika hewa tunayoivuta. Utafiti unaonyesha mikoko inachukua asilimia 14 ya kaboni ukanda wa pwani ya Kenya. Hata hivyo, inakatwa kiholela. Katika kisiwa cha Pate, kaunti ya Lamu, tunakutana na kikundi cha kina mama wanaoendeleza wito wa serikali kujaza miti, wakipanda upya miche ya mikoko ili kukuza sehemu hii ambayo shughuli za binadamu za ukataji kiholela wa miti zimeathiri misitu ya mikoko.
Watu walikuwa wakikata mikoko, wakichoma mawe, kutengeneza chokaa na kuuza nchi za ng'ambo.
Tukapendekezwa na hii kazi, tukabidi tukaamua tujivolunteer kwa sababu hatuna malipo. Sisi tu wenyewe tukiangalia mikoko ndo maisha yetu.
Kwa muda wa miaka 5 sasa, Zulfa na wanakikundi wapatao 300 kutoka eneo la Mtangawanda wamekuwa wakirejesha hali ya mikoko kupitia upanzi wa miche ili sehemu hii inawiri na kuwapa faida. Shughuli hii wanasema imekuwepo licha ya wito wa serikali na wamesukumwa zaidi na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Tulipanda hiyo mikoko 2018 na kufikia saa hii tuko na takriban mikoko zaidi ya 100,100 ambayo tumeipanda.
Tuna hewa inaitwa carbon credit ambayo ndio inatusaidia kwenye maisha. Na la muhimu mikoko tunawaambia wanawake waendelee kwa sababu ni kuhifadhi mazingira ya kizazi kijacho.
Hali ya mikoko ukilinganisha tulipotoka miaka nyuma mpaka sasa ni kwamba mikoko mingi imekatwa. Na kwa sababu gani imekatwa? Ni kwamba kwa muda jamii ilikuwa ikituma mikoko, lakini idadi ya population ilikuwa ndogo, so matumizi pia hayakuwa mingi zaidi, na pia mikoko imekuwa inahitajika zaidi. Hizo faida zote ambazo nimetaja za mikoko ni kwamba kila jamii, kila watu wakiendelea kwa wingi, ni kwamba ile pressure inaendelea kuwa kwa mikoko.
Misitu ya miti ya mikoko ni sehemu nzuri sana kwa viumbe vya baharini kuzaana, na kupitia uimarikaji wa misitu ya mikoko ambayo inayotunza, faida yake kwa viumbe ni bayana.
Mikoko ndo sababu ya mvua, makazi ya samaki, kaa na wanyama wengine wa baharini, na ambao ndo tunategemea wao katika maisha yetu.
Tunategemea kaa, na kuanzia tulivyoanza hii shughuli ya mikoko, kaa wanapatikana kwa wingi sana.
Pia samaki mazalio yao na mahali pia wanapata chakula ni kule kwenye mikoko. Samaki wanakuja kuzaa kwenye mikoko, wale wadogo wanakaa pale mpaka wakiwa wakubwa ndo wanaenda zile bahari za deep. Na pia hawakaa, kaa nyumba zao ni mikoko. Endapo mikoko haitokuwa, kaa hatutokuwa nao.
Katika jitihada za kukidhi idadi ya miti bilioni 15 katika kipindi cha miaka 10 hapa nchini, wanawake hawa wa Mtangawanda wamebuni mikakati ya muda mrefu ambapo hukuza miche sehemu hii maalum kabla ya kuipanda kingoni mwa bahari.
Tunafanya kupanda mikoko kwa mara mbili. Kuna ile direct planting, tunachuna mbegu alafu tunaenda kupanda. Pia wakati kama mbegu ziko nyingi. Pia kuna ile tunachuna mbegu kutoka nursery, yani zile seedling kutoka nursery. Tunatengeneza nursery wakati kama sahi hakuna mbegu na tunataka kupanda, kwa hivyo tunachukua nursery tunaenda kupanda nazo.
Ni kina mama waliopitia mafunzo maalum hadi kufanikisha azma yao ya kupanda miche.
Tukaleta wanajamii pamoja na pia idara ya Kenya Forest Service na mashirika mengineo, tukaweza kuelimisha jamii mwanzo, kuelezea ni nini umuhimu wa mikoko na tuweza saidiana vipi, tuweza kushirikiana vipi ili tuweze kuboresha hii mikoko na iweze kurudi katika ile hali ilikuwa.
Tulipata mafundisho, mimi nikiwa mmojawapo, Tukapata mafundisho ya kupanda mikoko, na mara ya kwanza tulivyoingia kwenye mikoko tuliokota mbegu 10,000, na katika tulivyokuja kuzifanyia sorting mbegu 500 peke yake ndio zilikuwa machua na zilikuwa tayari kwa kupandwa.
Huku akiendelea kupanda miche, ni kibarua chenye changamoto sihaba.
Sisi tunapanda mikoko, kuna watu wanakata mikoko wakitumia power saw. Hiyo power saw wanaulenga mti mkubwa, na huo mti mkubwa ukianguka kwa force kali inaathiri ile mikoko mingine midogo. Pia kabla aufikie ule mti mkubwa atakuwa amekata miti midogo midogo ya kutoa njia ili kufikia huo mti mkubwa.
Na si hayo tu, jamii pia kupitia maafisa ya utunzaji wa mazingira katika kisiwa cha Pate wanashika doria kuzuia ukataji kiholela wa mikoko.
Kuna mambo ya mangrove cutting hii area yetu kuna mikoko, na kwanza ilikuwa uchafuzi ni wengi sana wa hawa porters kukata mikoko, lakini tunazunguka doria na kuweza kwenda kuwatafuta watu. Nafikiri hii maneno pia imekomeka, na hii kazi pia ndio tunafanya mangrove cutting ya tunafanya patrol ya kuzuia hii mangrove cutting ya power saw isifanyike.
Huku serikali ikitoa wito wa kuhakikishia Wakenya kwamba ni sharti wapande miti kwa wingi na kujiwekewa kile kiwango cha miti bilioni 15 katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Kwa upande mwingine, ukanda wa pwani kuna miti aina hii ya mikoko. Ni miti ambayo inaomea sana kando ya bahari na ni miti ambayo ina kiwango kikubwa zaidi cha kuchukua hewa chafu na kuigeuza na kuwa hewa safi. Juhudi zinazoendelezwa na wanajamii pamoja na mashirika ni kuhakikisha kwamba wito kama huo pia unatekelezwa katika ukanda wa pwani na kuhakikisha kwamba miti hii aina ya mikoko inapandwa kwa wingi, maana idadi yake imekuwa ikififia katika siku za hivi karibuni kupitia ukataji kiholela wa mikoko. Ali Manzu nikiripotia maeneo ya Mtangawanda, kaunti ya Lamu.
Haya, kutoka Tangawanda Lamu, mtazamaji.